Upendo wa Mungu ni nanga ya roho zetu. Roho zetu zinapofadhaika, roho zetu zinapokuwa na wasiwasi, mawazo yetu yanapofika mbali, upendo wa Mungu unabaki kiwa nanga kwetu. Ni upendo ambao umeshinda kifo, upendo ambao unabaki nasi katika kila dakika ya maisha yetu, na ni upendo ambao siku moja utatuleta katika uwepo wa Mungu wa milele. Tunapoomboleza na hata baadaye kuagana, tuende kwa mioyo iliyojaa matumaini, tukitumaini upendo wa Mungu usio na mwisho. Ndugu zangu Wilson na ndugu zako na wanajamii ya hapa, farijike. Hata anyaruru yahanya mutoni wahila ariuyaga warongera warongera kunorara, si ndio? Warongera na seno kwimwinjoro mwetu kwinji kumuhongie seno irikole mwetu ni Mungu wajogurana, basi tutaonana na ndugu zetu waliotutangulia. Kwa hiyo tunapokwenda, nilikuwa nawaambia hapo ndani anyaruru kimuhongeya chauna, eh? Sisi ambao sasa tumeshakuwa watu wa nuru tuomboleze, lakini tuomboleze kwa matumaini, tukijua ya kwamba ndugu yetu ametutangulia tu, yuko mbele za uso wa Mungu, amefunikwa na upendo. Sio kwamba Mungu ana hasira naye, amemchukua kwa sababu ana haja naye. Labda hata Rungwe, kwa sababu sasa tumefunikwa, labda hata sasa anapoangalia kusanyiko hili anashangaa awawirude entunisu, eh? Kwa sababu yuko kifuani kwa baba yake, yuko nyumbani kwa baba yake, anafarijiwa, anauona upendo wa Mungu, ameondokana na maumivu, ameondokana na makasiko ole miuru, ameondokana na shida, yuko kwa Baba. Sasa imebaki zamu yetu sisi ambao bado tuko hai katika maisha haya. Mungu atusaidie. Tulipokuja hapa, jaribu kuzungumza na mchungaji mkuu wa jimbo, akatueleza ushuhuda ambao umetutia nguvu sana. Asema marehemu wakati akiugua akawaambia, jamani, sitawaharibia ile sherehe yenu. Kuwa jimbo aliwekwa kazini Jumapili iliyopita pamoja na mimi, tuliwekwa pamoja kule kazini. Anasema sitawaharibia ile sherehe, ila Ijumaa sijui kama nitafika. Naona kama saa 12 Alhamisi nitaondoka, na ameondoka saa hiyo. Kwa hiyo aliona aja ugune muhenjo akwedachi, bila shaka alishaongea na baba yake. Kwa tunapolia guragai khoea raikhoea kwa ajili ya Godfrey ni ikhoea yetu na mambo yako, lakini Godfrey ameondoka, ameitwa na baba yake, na alijua kwa hakika saa ambayo Mungu anamhitaji. Kwa hiyo mfarijike, farijike sana Wilson, farijike sana wanandugu na familia na sisi sote. Mungu aendelee hata sisi atujalie, tujalie safari ama tukaonane na ndugu yetu, na zaidi tukaonane na muumba wetu. Bwana atubariki na alibariki neno lake.